Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Karibu, hii ni Shajara.
Nyumbani, lakini baada ya labda wiki mbili anapata changamoto fulani fulani, inabidi umrudishe, unamlaza tena. Kwa mama anarudi tena hospitali kwa muda, alafu ndo anatoka.
Sylvia, katika hili hili hasa la muda wa mzazi kukaa na mtoto, nini ambacho mmekuwa mkitamani kibadilike?
Asante. Kwanza Doris Mollel Foundation hasa tangu mwaka 2015 kazi yetu kubwa ni kufanya advocacy, na tumefanya advocacy katika maeneo mengi, hasa katika mambo ya elimu, na tunatamani baadhi ya mambo yaingie kwenye mtaala ili tangu watoto na vijana wanakuwa wapate uelewa. Na kitu kingine ambacho tumetamani kitokee na tunaona kinapata mafanikio makubwa, tunamshukuru sana Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy kwa kulipa hili jambo kipaumbele, ni ishu ya bima. Unakuta mtoto anazaliwa na sasa kwa sababu ni kitu kile kimekuja, wakati mwingine mzazi ameenda kliniki na anaambiwa baki, inabidi ujifungue. Mzazi ana bima lakini mtoto yule hana bima. Daktari utanisahihisha kama nimekosea. Kwa hiyo zile huduma unaambiwa sasa mkatie mtoto bima, mpaka ile bima inakuja kumachua mtoto aweze kuitumia miezi mingapi, muda unakuwa umeshapita. Kwa hiyo kuweka ile package ya mama ikitokea dharura amejifungua mtoto njiti, basi ile bima iweze kumhudumia na mtoto ni kitu pia ambacho tumekuwa tukikifanyia advocacy. Lakini kwa habari ya likizo ya uzazi tumeona kuna changamoto, kwa sababu kama alivyosema daktari, muda ambao mzazi anatakiwa kurudi kazini ndio muda ambao ametoka hospitali. Alafu fikiria umetoka hospitali labda mtoto ana kilo 1.5 au hata kama ni kilo 2, unamwacha na dada wa kazi nyumbani, ukamue maziwa uyaache, usafi wa yule mtoto, kiukweli inakuwa changamoto. Lakini kuna ishu pia ya watoto wengi wanaozaliwa wakiwa njiti. Kuna matatizo ya muda mfupi na ya muda mrefu. Kuna ya muda mfupi ya mambo ya kushindwa kupumua, lakini kuna yale ya muda mrefu yanayoambatana na kuzaliwa njiti, hasa kutokana na kuwa na ile developmental delay, wanachelewa kwenye zile hatua za makuzi. Sasa tunajaribu kufikiria huyu mama anakwenda kazini, anarudi jioni kabisa. Akirudi jioni ana muda mchache wa kumnyonyesha mtoto, kucheza na mtoto wake, tayari ni usiku, asubuhi anamwachia dada. Akifika weekend ndio ana muda mchache wa kukaa na mtoto, aangalie na shughuli za ndani. Mtoto mwenye developmental delay, mzazi ni ngumu sana kumgundua kama hajakaa naye katika hii miezi mitatu mingine ya mwanzo. Kwa hiyo
Na ukisema development delay ama hiyo hatua ya makuzi kuchelewa, inakuwaje?
anakuwa wengine wanakuwa na misuli tepetevu na wengine wanapata hii hata tunasema mtindio wa ubongo ambao ni cerebral palsy. Na cerebral palsy ni shida, 58% ya watoto njiti wanapata hilo tatizo la CP. Na CP ziko zinazopelekea mtoto kulemaa miguu au mikono au mwili mzima.
Anakuwa kama dhaifu.
Anakuwa dhaifu na mwingine anapelekea asione, mwingine asisikie. Lakini kwa mzazi kupata muda wa kukaa na mtoto wake, hasa huyu njiti ambaye yuko kwenye hatari kubwa zaidi ya kupata haya matatizo, kama atakuwa na muda mrefu atagundua, kwa sababu vitu kama cerebral palsy unaweza ukagundua mtoto aidha anakuwa na misuli kakamavu kuliko kawaida au tepetevu kuliko kawaida, shingo haikazi kama inavyotakiwa, ingawa mtoto njiti pia na hizo elements za kuwa na viungo tepetevu, lakini yule mwenye CP vinakuwa zaidi. Kwa hiyo hata ule muda wa kusema sasa mtoto labda anakaribia kutaka kukaa haonyeshi hizo dalili. Kwa hiyo ukiweza kukaa na mtoto, kwa mfano sisi tunafanya hiyo advocacy na tupo kwenye hatua nzuri sana, tunashukuru kwamba tunakwenda vizuri, na wiki iliyopita tumesikia ajenda hii ikizungumzwa sana bungeni ya kuextend maternity leave kwa wamama ambao wanajifungua watoto njiti.
Mimi nichomekee kitu kidogo hapa kwenye kuextend maternity leave. Maternity leave kwa kina mama ni miezi 3, kwa kina baba paternity siku 3 tu.
Ndio.
Mvipi mliokumbuka hapo?
Tumewakumbuka ingawa tulipata pia changamoto.
Ilibidi nichomekee kidogo.
Tulipata changamoto kwa sababu walisema, ninarudi nyuma kwenye hiyo kina baba, kuna wakati kulitokea malalamiko kwamba hata akipewa hizo siku 3 zinakuwa ni shida zaidi badala ya kuwa faraja kwa mzazi, hazitumii vizuri.
Hazitumii kwa idadi kubwa.
Lakini tukasema hiyo tulipata changamoto kwenye kikao ambacho tulipeleka kile cha awali cha kupeleka haya mapendekezo yetu. Lakini bado tukasema hii ni sehemu ndogo sana. Kwa hiyo bado tukiendelea kutoa elimu na kushauri wazazi kuwa kipindi hiki mama anahitaji sana kuwa karibu na baba, itapendeza. Kwa hiyo wakati mama anaongezewa Tunafanya maternity leave mara mbili, kwamba kama miezi 3 iwe 6, basi na baba na yeye
Maternity leave, likizo ya uzazi kwenye zile siku 3 zile
Aongezee.
aongezewe.
aongezewe kidogo.
Nimeona daktari pia
Aongezewe kwa sababu kuna kile kipindi atasema kile kipindi cha skin to skin na mama yuko nyumbani.
alikuwa na jambo la kusema.
Siku na wakati atahitaji kutoka kidogo aende uani au akafanya vitu vingine. Kwa hiyo baba akiwepo na yeye akafanya ile skin to skin na mtoto wake, nayo inapendeza. Baba naye anajisikia kale.
Na hapo ndio nilikuwa nataka ni comment sasa hapo kwamba nimewahi ona of course kwamba mtoto akiwa mdogo, mtu ambaye inabidi awe naye karibu zaidi ni mama yake ambaye mnasema joto linaendana daktari, kwamba ndo ambaye anaweza akawa anajaribu kumcover. Ndio maana nikachomekea hapa kwamba kwenye hiyo maternity leave na baba naye ongezewe ili walau asaidie saidie.
Ni sahihi. Ni sahihi kabisa. Na kwenye upande wa matunzo ya mtoto njiti hatusemi tena ni mama, tunasema ni familia. Kwa hiyo baba naye anatakiwa kuwepo, na sio tu awepo wakati mtoto amezaliwa njiti, lakini anatakiwa awepo toka huku mwanzo.
Awepo muda wote.
Mama anaenda kliniki, anatakiwa aende naye, si ndio? Kwa sababu hii ni familia, wanatunza mtoto pamoja. Na kingine ni kwamba sio joto la mama, ni joto la mtu yoyote, mtu mzima.
Okay.
Yes, kwa hiyo hata kama na hospitali tushai kufanya, unakuta mama anaumwa, baba hayupo, lakini kuna mama yake mdogo mtoto huwa anaruhusiwa, anakuja hospitali, anamweka mtoto kifuani kama kangaroo tunaita, ngozi kwa ngozi, na mtoto anaendelea kupata matibabu. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba mtoto njiti anakuwa anavuna joto kutoka kwa mtu mzima ambaye joto lake linakuwa liko kati ya nyuzi joto 36.5 mpaka 37.
Joto.
Na kuna kingine labda nikitolea ufafanuzi kidogo, ni kweli kunakuwa na changamoto nyingi sana kwa watoto ambao wanazaliwa kabla ya njiti, I mean kabla ya muda. Na akiwa amezaliwa njiti sana ndio changamoto zinakuwepo nyingi kuliko kama akizaliwa karibu anamaliza zile wiki zake.
Tofauti yao hapa inakuwa ni nini?
Tofauti ya
Umesema kuna ambaye anachelewa njiti sana, yani
Na mwingine
Njiti wa wastani alafu
limit inakuwa wapi?
muda.
Alizaliwa miezi 7 na yule ambaye amezaliwa bado wiki 2 au 1 au inakuwaje?
Ehe, sasa unaweza ukawagawanya kwa sehemu kama tatu. Kwa mfano, kwa hapa Tanzania tunachukulia kwamba mama aliyejifungua kuanzia wiki 28 na kuendelea ndio kunakuwa na uwezekano wa mtoto yule kuishi. Kwa hiyo kuanzia wiki 28 mpaka 32 huwa tunasema huyu ni mtoto ambaye amezaliwa njiti sana. Kwamba yani muda wake mpaka kujifungua ulikuwa bado sana. Kwa hiyo anakuwa mdogo kuanzia kwenye kilo, lakini viungo vyake pia vinakuwa havijakomaa kabisa. Kwa hiyo anakuwa anahitaji msaada mwingi kumfanya aweze kuendelea kuishi. Lakini kuna yule ambaye anakuwa ni njiti lakini alikuwa amekaribia kutimiza ule umri wa mimba ambao alitakiwa akae ndani. Kwa hiyo yule akizaliwa changamoto zake zinakuwa ni zipo, lakini zinakuwa chache. Na wale hata muda wa kukaa hospitali pia unakuwa ni mdogo. Mama anaweza akakaa wiki tu au wiki mbili, anaruhusiwa anaenda nyumbani. So hawa ambao wamekuwa wanazaliwa njiti mara nyingi njiti sana wanapata changamoto mbalimbali. Moja ya hizo ni kama aliyosema ya makuzi, baadaye anapokuwa anaendelea kukua anakuwa hakui vizuri, kwa sababu ubongo wake pale anapokuwa amezaliwa unakuwa na mishipa midogo midogo ambayo inakuwa haijakomaa vizuri, kwa hiyo inakuwa inapasuka. Kwa mfano anavilia damu kichwani, tunaita intraventricular hemorrhage, ambayo huwa inatokea sana kwa watoto ambao wamezaliwa njiti sana. Na ikitokea hivyo ubongo unapata madhara na unapata kovu la kudumu. Kwa unakuta mtoto wakati anaanza kukua, mwanzo unaweza usione, lakini akifikisha sasa labda miezi kuanzia 4, 5, 6, ndio hivyo anakuwa anashindwa kukaza shingo, anashindwa kukaa, ikitegemea na sehemu ambayo imeathirika ubongo. Na wengine wanakuwa wanapata shida ya kuona, macho yanakuwa mishipa ya neva ya fahamu ya macho yanakuwa imeharibika. Kuna wengine wanakuwa wanashindwa kusikia na kuongea.
Naam, asante sana daktari. Kwa sababu ya muda pia wakati tunamalizia, nini ambacho unahimiza jamii hasa kuhusiana na uelewa na matunzo, lakini namna pia watu mbalimbali wanaweza wakashiriki katika makuzi yake?
Asante sana. So ukiachia ile awali niliyosema namna nzuri ya kujaribu kupunguza watoto kuzaliwa njiti, mama kuanza kliniki mapema, lakini kujiandaa pia kabla hajashika ujauzito. Lakini pia jamii lazima ielewe kwamba mtoto njiti ni mtoto pia. Ana changamoto zake, lakini ni mtoto. Akipata malezi vizuri, anakuwa kama mtoto mwingine tu. Na
Na tuna watu wengi wakubwa ambao walizaliwa kabla
kabisa. Tuna watoto wengi tu ambao wazaliwa njiti, lakini sasa hivi ni watu ambao ni wa kawaida na wana akili kama kawaida. Kwa hiyo jamii lazima ielewe na fahamu huko nyuma kulikuwa na hiyo uelewa kwamba mtoto njiti sio mtoto, na ni kwa sababu kipindi hicho kulikuwa hakuna teknolojia ya kuwaweza kufanya hawa watoto kupona. Kwa wengi walikuwa wakizaliwa wanafariki. Kwa hiyo jamii ilikuwa inaona. So mtoto anapozaliwa njiti wanajua huyu hawezi kupona, na ndio maana watu walikuwa wanaona kama hapana, huyu hatuwezi kufanya kushughulika naye. Kwa hiyo lazima jamii ielewe, na moja ya dhumuni la kuwa na siku ya mtoto njiti duniani ni kujaribu kuelimisha jamii kwamba ni lazima tushirikiane, lazima tuipe familia ambayo ina mtoto njiti ushirikiano vizuri ili waweze kumkuza huyu mtoto ambaye anakuwa anahitaji matunzo zaidi ya yule mtoto ambaye amekuwa amezaliwa kawaida.
Naam, asante sana Dr. Sylvia. Kwa kifupi sana, kwa vipi siku hii hasa kitaifa ambayo itakuwa tarehe 20 mnaiadhimisha?
Tutaiadhimisha kwa kwanza tumetumia wiki au mwezi huo kwa ajili ya ku raise awareness, lakini pia kutakuwa na baadhi ya maadhimisho kwa kutoa vifaa tiba kama ambavyo tumekufanya katika hospitali ya wilaya ya Serengeti. Na kesho kikundi cha wamama wenye watoto njiti waliopo Dar es Salaam watakwenda kutembelea wamama wenzao njiti katika hospitali ya Mwananyamala kuwapatia baadhi ya vifaa ikiwepo mipira ile ya kulishia watoto na vitu vingine kwa ajili ya kuwafariji.
Naam, asante sana na kila heri katika hilo. Tunashukuru sana kwa elimu hii ambayo mmetupa na karibuni tena wakati mwingine.
Asante.
Shukrani sana.
Naam, ni Sylvia Ruambo ambaye ni mshauri kutoka taasisi ya Doris Mollel Foundation pamoja na Dr. Robert Moshiro ambaye ni daktari wa watoto kutoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili. Ndivyo ambavyo tunahitimisha hivi.